Hello, mambo vipi? Karibu katika Uhalisia wa Maisha Marekani. This is how it is, my real American experience. Jina langu naitwa ERICA LULAKWA. Asante sana kuangalia show iliyopita na nashukuru kwa wale ambao ulituma comment yako na kuuliza maswali. Sasa leo nitaenda kutumia muda nusu ya muda kujibu maswali yenu. Nitajitahidi kadri niwezavyo kuweza kujibu maswali yenu kutoka katika comments. Kwa hiyo nitaenda kuanza na Amina na Moyo. Amina na Moyo yeye anasema kwamba mtu unaweza kupanga nyumba kabla ya kupata kazi. Yaani kipindi anatafuta kazi anaweza panga nyumba bila masharti yoyote, maana Swiss hata kama una pesa na una uhakika wa kulipa kodi, huruhusiwi kupanga, lazima uwe na kazi. Pia huwezi kupata kazi kama huna document, na kupata hiyo kazi si rahisi, ni issue. Labda ufanye kazi za chini ya carpet, yaani huku tunaita black job. Ila ukikamatwa utajua cha kuwaeleza, japo kwa si rahisi, wajue labda mtu amekuchoma, yaani mtu amekuchoma, amekutaarifu. Anyways, katika sehemu yote ile unapoenda, nchi yote ile unapoenda, kuwa na documents ni muhimu. Kuwa na documents ni muhimu. Ila naona hapa kuna watu ambao wamemjibu Amina na Moyo ambaye ni Mariam Dimoso, Silver Reaction Video, I Love Jesus. Aha. Yeah, hao wamejibu. Na majibu yao, kila mtu amejibu kulingana na anavyoweza. Amesema kwamba Silver Reaction. No, Mariam Dimoso amesema nchi nyingi lazima uwe na documents. Kweli ukitaka kwenda sehemu yote lazima uwe na documents. Labda ukitaka kuishi maisha yani ya kona kona, kona kona ambayo hata enda utasema utaishia kwamba utaishia tu sehemu fulani, ni muhimu uwe na nini? Na documents. Na naongea hivi haraka haraka ili niweze kusave muda kwa sababu nina muda mchache sana afu mambo ni mengi. Alafu I Love Jesus yeye akasema nafikiri inatofautiana na majimbo. It depends on the states. Hapa Marekani inatofautiana na majimbo. Yeye akasema kwamba yeye Minnesota anapokaa lazima wanaangalia credit score au at least mishahara mitatu ya mwezi ili wajue hautawapa shida kulipa nyumba, kodi ya nyumba. Kwa hiyo wanataka kwamba uwe na stable income, uwe na mshahara unaoeleweka, uwe na kipato kinachoeleweka. Kwa hiyo huyu ni nini? Huyu nani? Huyu ni I Love Jesus. Alafu na nini? Silver Erection naye akamjibu Silver Erection Videos akamwambia New York serikali inajua na huo wanawatunza watu wao, kwa hiyo hawaishi katika nini, katika zile nyumba za wanasema basement, hawaishi kule chini, hawaishi kule chini. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wana sehemu za kuishi kutokana kwamba kunakuwa kuna maeneo mengi ya kuishi kule. Anyways, sasa hao wote nawashukuru kwa kumjibu nani, kwa kumjibu huyu Amina na Moyo. Sasa na mimi ambao mimi jibu kutoka kwangu ni hivi kwamba inategemeana. Hapa unaweza kuwa una pesa ziko benki, kama wewe una pesa ziko benki na ukaonyesha ile bank slip kwamba ina nini, kuna kipato ambacho kinaeleweka, unaweza kulipa kodi kwa mwaka, utakubaliwa, hawatojali. Naamini kwamba hawatojali kama una kazi au hauna, ili mradi kwamba wahakikishe kwamba una kipato cha kutosha kwa wakati huo ambacho unaweza kulipa miezi 6 au miezi au mwaka. Kwa hiyo utafanya, lakini cha muhimu sana ni kupata documents. Alafu pia wanahitaji kupata reference kwamba reference ya former wanaita nini, former landlords, wale mtu ambaye alikupangisha wewe nyumba kabla, yani kama ulikuwa unapanga kabla ya, kama watu watatu, reference ya watu watatu watahitaji kupata hiyo. Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu sana, hicho ndo cha muhimu sana. Pia kwa ujumla wanataka wahakikishe tu kwamba wewe ni mwananchi salama, mwananchi bora, uko unaishi kiusalama zaidi. Hicho ndicho wanachohakikisha kwamba wewe ni mwananchi bora, na lazima uwe na watu watatu wa kureference landlords, kwamba wajue kwamba wewe ulishapanga sehemu fulani ukaondoka salama, sehemu fulani ukaondoka salama, sehemu fulani ukaondoka salama, sasa unataka kukaa hapa hivyo. Hiyo ni wanafuatilia sana.
Okay, kwa hiyo asante sana, hilo swali nimemaliza. Nimechukua muda kweli. Tunaenda kwa nani? Tunaenda kwa Elisha Alex anasema kwa mfano nikaoa Marekani naweza kupata makaratasi ya kuishi huko na kazi? Haya ni mambo ambayo yanawezekana, inategemeana. Yep, ukipata mtu kakupenda, mmepatana, anataka muoane, kweli vinawezekana. Inawezekana kabisa mkaoana, lakini ukiwa una nia tu kwa ajili ya kupata makaratasi utagundulika tu, lakini inatakiwa ni nini? Iwe ni nia ya kweli, sio ile nia ya kupata makaratasi. Lakini nimeshasikia kwamba kuna uwezekano pia wa mtu kama una mipesa mingi uweza kulipa mtu sijui akufanya hiyo sijui hiyo sitaiongelea, lakini inawezekana ukampenda mtu mkapendana, basi ukaja hapa mkaoana, na mwisho wa siku basi ukaishi hapa na utapata hizo hayo makaratasi. Inawezekana kabisa. Alafu Omari Fungo, hivi kwa huko wanatoa vigezo vipi? Wanatoa kazi kwa vigezo vipi? Na ubaguzi upo kwa hali gani? Kwa vigezo tu vya kawaida. Kwa vigezo tu vya kawaida kwamba kazi ikitolewa wanatangaza kwamba hivi na hivi, ukiwa una hivyo vigezo basi unavipata, mtu yote anapata kazi. Na kwa huku kwamba kuna vitu ambavyo haviruhusiwi kazini kwamba umtenge mtu kutokana na utaifa wake au hali yake alionayo. Kwa kama mtu ana vigezo vile ambavyo anavihitaji basi kazi unapata, hamna tatizo lolote, mradi tu kwamba ufikie vile vigezo, ndo kama hivyo. Kwa hiyo sio tofauti na nchi nyingine. Masuala ya ubaguzi yapo kama mnavyoyasikia. Mimi kwa bahati nzuri au kwa inawatokea watu, lakini nachagua kutokuielezea kwa sasa hivi. Hiyo ni topic ndefu sana. Alafu WK Law TZ nakushukuru sana, asante. Unajua nini inamaanisha. Alafu I love Jesus, asante pia. Nawashukuru sana kwa kumjibu mtu fulani. Anyways, alafu nani? Fermi Salama anasema please, nina swali fupi tu kwako. Nataka kuja huko kwa njia ya kusomea fani fani, japokuwa nina malengo ya kuzamia moja kwa moja. Je, sitofanikiwa? Oh, uje kusoma huko afu uzamie. Ukitaka kuja kusoma huko ukifanikiwa kuja kwa hiyo kwa hilo lengo lako, sawa, unakuja kusoma huko afu unataka uzamie. Je, utazamia kwamba utakuwa ukisoma sawa unasoma, lakini ukishasoma haupewi makaratasi ya kuishi hapa, unataka uzamie. Sasa ile elimu yako itakuwa ya bure, alafu utaishi hapa, utaishia tu kulipwa zile pesa ndogo, alafu maisha yatakuwa ya shida sana. Kwa hiyo kuzamia sio msingi ushauri ufanye hivyo, lakini pia inategemea na wewe una muhimili gani wa kuhimili maisha yasiyo na uhuru. All right. Veila Onesmo anasema dada ERICA, nauliza kwa nini wengi wa States wanaishi kwenye apartment na sio nyumba, na mtu anayemiliki nyumba ndo tajiri au? I think it's not easy, sio rahisi kwa mtu kuwa na nyumba. Hapana, inategemeana. Kama umefanya kazi hapa nyumba nyingi zipo, watu wanaishi apartment kwa sababu wanapenda. Unajua mijini, kwenye majiji makubwa kuna apartments. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuishi huko kwa sababu kuna watu wengi sana, kuna nyumba, kuna apartments, kuna nyumba. Kwa watu wengi sana, asilimia kubwa, familia nyingi sana zinanunua nyumba na watu wanaishi kwenye nyumba. Apartments ni kama mjini tu ile kwamba mtu anaondoka anakuja sehemu fulani, anatakiwa afike kwenye apartment, haja ya kununua nyumba, kwa hiyo anafikia tu kwenye, sio kwamba kila mtu eti anaishi kwenye apartment, hapana. Asilimia kubwa watu wanamiliki nyumba na kuna asilimia nyingine ambayo watu wanaishi kwenye apartment. Sio kwamba eti hawawezi kununua, hapana. Mtu anaweza akaishi kwenye apartment lakini ana uwezo wa kununua nyumba, lakini huo ni uamuzi, ni uamuzi. Kwa sababu kwenda kununua nyumba pia mtu anaona na kuna maamuzi ambayo mtu anayafanya. So inategemeana na maisha ambayo mtu anachagua, sio kwamba hawezi kuishi kwenye nyumba. Alafu nani huyu anasema, Rose Arivetsa anasema ukifanya kazi ya nyumba unalipwa shilingi ngapi? Inategemeana. Watu huko wanalipwa kuanzia dola 15 kwa saa mpaka dola 50 kwa saa. Inategemeana na wewe una uzoefu kiasi gani. Kwa hiyo ni kuanzia dola 15 mpaka 50 kwa saa. Na dola 15 tunazungumzia elfu ngapi? 35,000, 40,000 kwa saa, 50,000 tunazungumzia laki na kitu kwa saa. So inategemeana.
Sijaweza kuangalia ni kwa sababu inategemeana na wewe unakuwa una uzoefu gani. Alafu Maggie John anasema hii story inaweza kufika mwaka mzima haijaisha. Asante dadangu kwa ufafanuzi, ila swali langu, je, umeolewa? Ni kweli hii story bwana, hii story ni kweli. Maggie John, hii story kwa kweli kwanza inaweza hata yani ikachukua miaka kwa sababu kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana, mambo mengi sana, inaweza ikachukua miaka. Yep, mimi ni mke wa mtu na familia yangu. Asante kwa hilo swali. Kenani. Okay, kuhusu lugha vipi? Huyu ni Ibra Matemwe. Kuhusu lugha vipi kama hujui English? Kama hujui English hapa inategemeana. English ukija hapo unajifunza, kuna sehemu nyingi sana za kujifunza Kiingereza na ukaweza kufanya kazi. Kwa hiyo lugha ukija hapo unaweza kujifunza. Yaani kuna sehemu nyingi sana. Alafu lugha unajifunza sehemu ni ya bure, sehemu unafundishwa bure tu. Huwezi kulipa hizo sehemu ambazo wanafundisha. Ingawaje kuna nyingine wanalipa, lakini nyingine ni kama hizi city colleges, kuna sehemu wanaenda wanafundisha English as a second language kwa bure. Asante sana Abbas Hamadi, unasema asante kwa kusema ukweli. Je, daiwaka zipo za kumwaga? Daiwaka zipo nyingi sana, ndio hivyo inabidi tuwe na makaratasi yako, zipo nyingi, zipo nyingi za kumwaga. Alafu Maria James anasema naomba uongelee jinsi COVID-19 ilivyoharibu uchumi wa Marekani, kama kuna uhalisia au ni exaggeration. Hapa kuna uhalisia, nitaiongelea hii. Inahitaji kipindi cha pekee yako. Mary James nitaiongelea tu katika mojawapo ya vipindi vinavyokuja. Na Vela Onesma anasema asante kwa kujibu swali langu. Sister Eri, niulize kuhusu microchip. Okay, hiyo nishakujibu, asante sana. Na Swahili Steps anasema umeongea vizuri kwa ukweli, loud and clear. I have to watch part 1. Nitawatch, natakiwa ni watch part 1 kwa sababu na maana ndo nimeangalia hii ya kwanza. Kipindi kijacho tafadhali ongelea jinsi watu walio kipofu, walio wasiosikia wanavyothaminiwa hapa Marekani, au ukiwa na ulemavu wowote pale haitokusababisha wewe kutokufikia ndoto zako zote unazotaka. Kama unataka kuwa daktari unaweza tu hata. Kwa hiyo nitaviongelea, ni vitu ambavyo vinahitaji muda wake tofauti. Na Allen Ashley anasema thank you my sister, ila natamani sana ningepata mawasiliano yako. Nimealikwa kwenda Carolina lakini naogopa, ila nadhani ningezungumza na wewe ningesikia vizuri sana. Allen Ashley, asante sana kwa kuandika swali lako. Naamini kwamba tutatafuta njia mojawapo nyingine kuweza kuwasiliana ili kujua inakuwa vipi. Wala usiogope, usiogope. Wanaambia kwamba Marekani ni ya kila mtu, kwa hiyo usiogope. Naona leo kipindi hiki nimekitumia kujibu maswali yenu tu. Itabidi niweze kutengeneza kipindi kingine cha ziada kwa ajili ya kuwapa kitu kipya. Okay. Sasa kwa kufikia hapo basi ni kushukuru sana kwa kutazama na endelea kuwa nami, na usisite kuandika swali lako jingine kama unao, lakini naamini kwamba itabidi nifanye nitafute muda wa ziada ili niweze kuongelea kitu kipya. Lakini kwa haya naamini kwamba nitakuwa nimekujibu maswali yako, na tukutane wakati mwingine. Asante sana, na hii ni Uhalisia wa Maisha Marekani, My Real American Experience. This is how it is. ERICA LULAKWA. Kwa heri, tukutane wakati mwingine.